Wamachinga na Watanzania wote wafanya biashara, njooni tusimamie, tudai katiba mpya. Hii katiba mpya ni solution ya matatizo yetu yote, suluhisho. Kwa hivyo katiba hii ni muhimu sana. Katiba kama alivyosema Baba Askofu, ambayo itaipa Tanganyika mamlaka kamili. Rais wa Tanganyika hatotokezea tena kutokuwa sio Mtanganyika. Maisha yote rais wa Tanganyika katika katiba mpya lazima atoke Tanganyika, na rais wa Zanzibar lazima atoke Zanzibar. Shafahamu, sio leo rais wa Zanzibar tunachukua kutoka Dodoma, haiwezekani. Kwa hivyo katiba mpya ina muhimu sana ndugu zangu, lazima Tanzania tudai katiba mpya ndio. Na ndio maana hawa pale, narudia pale pale kwa yangu wa mwanzo kwamba hili kundi la wajanja wachache, kundi dogo, wanang'ang'aniza katiba ya zamani kwa sababu hii ina maslahi yao. Hii inaruhusu ufisadi wa kutisha. Kundi hili dogo ni kundi la mafisadi watupu, hawana imani, hawana huruma, hawana utu. Nikitoa mfano, angalia CAG anavyotoa ripoti ya mabilioni kwa mabilioni anavyoibiwa nchi hii. Je, niulize, kuna mtu yote amechukuliwa hatua? Hakuna mtu yoyote, vitu vimewekwa wazi. CAG wakati wa Magufuli alisema yule Hassan, hakuna hatua iliyochukuliwa. CAG wa safari hii hakuna hatua iliyochukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ufisadi wote huu unafanywa na CCM wenyewe. Sasa hao watu wanalindana kwa wenyewe kwa wenyewe. Sasa kama sio wananchi wa Tanzania, kama tuliwaki tutaumia. Mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa Tanzania. Jukumu langu mimi na wajibu wangu mimi kuwatetea Watanzania wote, wazee wa Tanzania pamoja na vijana. Maana huwezi kuwa wewe ni mzee kwa sababu no, mimi ni jukumu langu. Lakini sasa mimi peke yangu na kamati yangu wazee tutaweza wapi? Hatuwezi peke yetu. Tushirikianeni ndugu zangu wa Tanganyika, tujenge katiba mpya ili wazee, katika katiba mpya tutaandika kabisa hiyo mishahara ndio sema majeshi, mapolisi, tunaandika ndani ya katiba. Shafahamu kwamba daktari mshahara wa chini milioni 1, polisi, jeshi, yani kiwango cha chini cha mshahara chini kutoka 300,000 mpaka milioni 1 na kuendelea. Hiyo ndio katiba tunavyotaka, na tutaweka kwenye katiba kwamba wazee wote angalau kwa sasa hivi walipo angalau 50,000 kwa siku, kwa mwezi. So sisi Chadema tunapochukua tutaweka 100,000 kwa mwezi kwa wazee wote Tanzania nzima. Inawezekana hiyo kwa sababu pesa zimezoibiwa mabilioni kwa mabilioni. Nchi ina pesa sana ndugu zangu, nchi ina pesa sana sana sana. Pesa inakusanywa kwa miamala ya simu tu peke yake, simu tu peke yake, kama ingekuwa inatumika vizuri na inakusanywa vizuri ile, basi inaendesha nchi, simu peke yake. Lakini yote inaliwa. Pesa inakusanywa kwa umeme peke yake, shirika la umeme tu, mabilioni kwa matrilioni yanakusanywa, lakini hazionekani ziko wapi. Kwa sosote vijana wanazifisidi kwa juu kwa juu. Kwa hivyo tunashindwa kuongoza nchi kwa sababu ufisadi ni halali, ufisadi umehalalishwa na hii katiba iliyopo sasa hivi. Kwa hivyo lazima tuseme kwamba ufisadi sisi ni haramu, na lazima katika katiba mpya tulete kuweka sawa vitu vyote hivyo. Kwa hivyo suluhisho la matatizo yetu yote haya ni katiba mpya ndugu zangu. Tukipata katiba mpya haitochukua haya matatizo. Leo angalia, umetoka waraka huu, wametoa maaskofu. Waraka huu, kwa nini umetoka waraka? Tungekuwa na katiba mpya, maaskofu wasingekuwa na haja kutoa waraka, maana mambo yote yangekuwa yameelezwa kwenye katiba. Ushaona? Lakini inabidi sasa maaskofu andike waraka wao kwa sababu katiba tulionayo haitoshi. Ushafahamu? Na baba askofu wetu hapa amesema naye Jumapili atatoa waraka wake. Sawa sawa, yuko sawa, kwa sababu nchi haina katiba. Ushafahamu? Leo kuna kundi limejiita Sauti ya Tanzania. Dunia nzima sauti ya wananchi inakuwa ni bunge, lakini ishaonekana kwamba wabunge hawatetei wananchi wao. Ushaona, wanakula mishahara mikubwa lakini hawana maana pesa mbili. Ndio maana wakatokezea watu wanasema wao ni sauti ya Tanzania, na Watanzania wanawaamini wao na wakubali wao kuliko wabunge wenyewe.
Mishahara anapewa bunge, lakini heshima anapewa huko wengine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.